Kule Australia ambao sasa hivi ni saa 2 usiku kule,
And those in Australia. And right now it's 2 p.m. right now.
waliopo kule Sweden
And those in Sweden and all over where who are joining us today.
na sehemu mbalimbali wanaoungana na sisi. Mimi niseme watu wote Mungu awabariki.
May I all just say, may God bless you all.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Nikukaribisha sasa kwa ajili ya neno la leo,
I may welcome you to today's session
kwa sababu Mungu ana kitu anataka kusema na wewe.
because God has something that He wants to speak with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Kama kuna kitu cha muhimu kwenye maisha ya mtu
If there is anything which is born to somebody's life, is food.
ni chakula. Tuombe.
Let's pray.
Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya saa hii.
Father, in the name of Jesus Christ, we thank you for this time.
Karibu uwe nasi katika kipindi cha mahubiri.
Welcome and be with us in this time for prayer and worship.
Tunaamini umeandaa chakula
And we believe that you have set a meal for us, that you're going to feed us.
na kwamba unakwenda kutulisha. Tupe kiu na hamu ya chakula
Give us thirsty and hunger for food.
ambacho ni neno lako.
That is your word of God.
Mbariki kila anayesikia, lakini lile neno lisiwe neno tu, bali liwe neno lenye nguvu ya kubadilisha.
Bless everyone who is listening. And that word to not be just a word, but to be a word, a powerful word to transform.
Kwa jina la Yesu, amen.
In Jesus' name, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Leo nataka tujifundishe somo hili,
Today I want us to learn this lesson.
aina 6 ya vyakula vinavyotumiwa na wachawi kushambulia maisha yako,
6 types of food used by witches to attack your life,
au madhara ya chakula cha kuzimu.
or the drawbacks of foods from hell.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Maisha ya mwanadamu yamejengwa kwa matumizi ya chakula.
Somebody's life, is made by made of food.
Tumekuwa na maombi tuliopatana, tutaomba kwa siku 90.
And we had prayers that we have agreed upon, that we'll pray in 90 days.
Maombi ya mabadiliko,
Prayers of transformation.
mabadiliko ya mtu binafsi,
Inner person transformation, spiritually, physically, and economically, and even in our intellectual.
kiroho, kimwili, kiuchumi, lakini kiakili pia. Lakini tunataka mabadiliko,
And we want changes,
mabadiliko pia katika Dodoma yetu.
changes in our region, Dodoma.
Unajua ulimwengu wa roho ndio unaotawala
In the spiritual realm, is from there that rules over everything.
vitu vyote tunavyoviona kwa mtazamo wa nje.
Everything that we see in our own outer perspective,
Kuna ulimwengu mwingine
it got other kind of spiritual realm that is not visible.
usioonekana unaitwa ulimwengu wa kiroho.
And that is called a spiritual realm.
Huo ndio unatawala ulimwengu unaoonekana.
That is what rules over, rules what we see.
Mtu yoyote mshindi
And everybody who is a conqueror is the one who knows all the secrets of the spiritual realm.
ni yule ambaye anajua siri za ulimwengu wa roho. Watu wengi wameteseka, watu wengi wameumia kwa kutokuwa na ufahamu
And a lot of people are in torture, and lots of people are in trouble because they are not having knowledge
wa ulimwengu wa roho.
of the spiritual realm.
Hosea anasema
Hosea is saying,
watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
my people are being deceived from lack of knowledge.
Maarifa ni aina fulani ya ujuzi.
Knowledge is a kind of intellectual that if you have that kind of knowledge,
Mtu akiwa nao huo ujuzi unamfanya kuweza kuyamiliki maisha.
it makes you to rule over your own life.
Kwa hiyo tangu tumeanza maombi yetu tumekuwa tukijifundisha kuhusu lango.
So since we started our prayers, we were learning about the gate.
Tumejifundisha malango tofauti tofauti na madhara yake katika ulimwengu wa roho na mwilini.
And we learned several gates. And there are effects in the spiritual and the physical realm.
Tumejifundisha madhara ya watu wa karibu,
And we learn about our closeness person who creates effects,
au tuseme malango ya watu wa karibu.
all the gates of our closer people.
Tukaona jinsi Yusufu
And we've seen how Joseph,
waliotaka kumharibu maisha yao walikuwa ni ndugu zake.
those who wanted to destroy his life was his own family.
Watu wengi wameharibiwa na ndugu zao.
Lots of people, you are being deceived by your own family.
Tuliona jinsi ambavyo Samsoni
And we see the way Samson,
ndugu zake walimfuata kule kwenye mwamba,
how his relatives followed him there in the rock,
wakamwambia lakini tutakufunga sana.
and they told him that we'll hold you and bond you for sure.
Watu wa karibu wamekufunga sana.
Those who are too close to you, they have put you in bondage.
Kwa hiyo tunapozungumza malango,
So once you're talking about the gates,
tunazungumza malango yanayoonekana
we mean the physical gates and invisible gates.
na yale yasiyoonekana, yaani ya kiroho.
That means the spiritual one.
Katika Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8
In the book of Judges 8,
Anasema walichagua miungu migeni, kukawa kuna vita malangoni.
It says they chosen other idols and gods, and they had war in the gates.
Kwa hiyo vita inakuwepo.
So the war is there.
Hata wewe ndio maana una vita.
That's why even you got the war.
Ulipoamua kumfuata Yesu miaka 500 600 nyuma yako,
That you decided to follow Jesus Christ, like 500 to 600 years before.
mababu zetu na baba zetu walikuwa hawamjui Mungu huyu.
Our forefathers didn't know the same God that we worship here.
Walikuwa na miungu yao, walikuwa na utamaduni wao.
They got their own gods. They got their own traditions.
Kwa hiyo tulipomwamini Yesu,
So while we believed in Christ, the Bible is saying,
Biblia inasema wale waliona kwamba hii ni miungu migeni,
those saw like a foreign gods, and they become defeating them.
wakaanza kupambana nayo. Ndio maana ulipoamua kuokoka tu ndipo vita ikaanza.
That's why even you decide to be saved is where the war started.
Ni ule ufalme wa mwanzo ambao una uhalali na maisha yako
That very first kingdom that had right upon your life using blood, it's standing against, and they see you like you're away from them.
kupitia damu, unasimama kinyume, wanakuona umekosea. Lakini tunapokuwa na maarifa ya kiroho, tunaweza tukapambana na tukashinda.
But if we have knowledge, the spiritual knowledge, we can defeat and conquer.
Yeremia 1:19 inasema hivi, watashindana lakini hawatashinda.
Jeremiah 1:19, it says this: they will fight, but they won't defeat us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Haleluya. Lakini tulijifundisha kuhusu lango la makuzi
And we learn the gates of upbringing, or upbringing and nurturing.
au malezi. Changamoto nyingi walizonazo watu leo
Most challenges that people face today, it's because of their nurturing.
ni kwa sababu ya makuzi yao. Kuna tabia ulizo nazo leo zinatokana na ulivyolelewa.
There are characters that you have today, they are from the way you were raised since childhood.
Ndio maana mtu mwenye akili Solomoni anasema
That's why a wise man Solomon is saying
katika Mithali 22:6,
in the book of Proverbs 29, 22, verse 6,
22 mstari wa 6, anasema mlee mtoto katika njia impasayo,
upbring a child the way that he is supposed to,
naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
and he will never leave it until he's old.
Nikasema hivi, watu wamechanganyikiwa,
There are lots of people who are confused.
wamechanganya malezi na matunzo.
They are mixing up between keeping and upbringing.
Matunzo sio malezi, japo vitu vyote vinafanya kazi pamoja.
Keeping is not upbringing. Though all these two go along together.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Matunzo ni ile hali ya kumhudumia mtu kwa vitu vinavyostahili,
Keeping, is the things that you provide for a person, the basic needs, the physical ones, that you feed them, and you take them to school, and you give them good clothes, and you make sure that they are not in trouble.
mambo ya mwilini zaidi. Unampa chakula, unampeleka shule, unamvisha nguo nzuri, unahakikisha apate madhara. Yale yanaitwa matunzo.
Those are called keeping.
Lakini tunaposema malezi, yanahusu misingi zaidi ya kumwadibisha mtu awe na adabu,
But we say upbringing, it's set upon foundations of making a person in a way that to be with good behavior, to know God
ajue Mungu mzuri na kuwa na hisia zinazofanana na kile Mungu wako anachotaka.
and to have feelings towards God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo yanaitwa malezi.
Praise Jesus Christ. Those are called upbringing.
Sasa katika haya yote yanaenda pamoja.
So upon all these ones, they go together.
Kwa hiyo watu wengi wameteseka
And lots of people are in trouble.
na leo wana maisha ya shida
And today they are having a very difficult life because of their upkeep, because of their upbringing.
kwa sababu ya malezi au makuzi. Unajua, tunapozungumza makuzi
And once we're talking about upbringing, they don't start where you were born.
hayaanzii mtoto anapozaliwa. Mungu anamwambia Yeremia, Yeremia 1:5,
God is telling Jeremiah, Jeremiah 5,
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5,
Jeremiah chapter 1, verse 5.
kabla sijakuumba nalikujua,
Before creating you, I knew you.
na kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako nilikutakasa.
Before being birthed, I knew you. And I sanctified you.
Mungu alikujua kabla hujazaliwa.
God knew about you even before you were born.
Unajua, ukisoma Biblia vizuri, baada ya Mungu kutamka iwe nuru,
If you read the Bible carefully, you know, before God pronouncing there will be light,
siku iliyofuata alitengeneza mbingu,
the following day he created the heavens.
na kule mbinguni walikaa viumbe vya kiroho,
And there in heaven they sat spiritual creatures.
na Mungu yeye ni roho.
And God is in spirit.
Kwa sababu hiyo ni wazi kabisa kilichoumbwa kwanza
And because of that, it's good for sure that while what was being created first is the spiritual creatures.
ni viumbe vya kiroho, na wewe ulikuwa rohoni kule mbinguni.
And you were in the spirit, they're in heaven.
Kwa hiyo Mungu alipotengeneza mpango wa kuleta nchi, alichagua moja kati ya viumbe vilivyopo kule vya kiroho.
So when God set that plan of bringing the earth, so he chose among the things that are found there, the spiritual ones.
Ndio maana yule mtu wa sura ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26
That's why that man of first Genesis chapter verse 26
ni tofauti na yule mtu wa sura ya pili mstari wa 7.
is different from that one of Genesis chapter 2 verse 7.
Kwa nini? Yule wa kwanza alikuwa ni wa rohoni,
Why the first one was spiritual one,
huyu wa pili alikuwa ni wa mwilini.
and the second one bared a body.
Baada ya Mungu kumfinyanga kupitia mavumbi.
And after God formed him in clay, and what he did,
Na sasa alichofanya Mungu, akachukua yule kiumbe wa mbinguni kwa njia ya pulizo,
so he took the spiritual one in heaven, in the way of breath, and he breathed upon that mad clay and become a living soul.
akampulizia kwenye udongo, akawa kiumbe hai. Manake alimuhamisha kutoka mahali fulani akamleta hapa, ambaye ndiye wewe.
That means he's transcended from there in heaven and came him to put it on earth, and that's you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
I praise Jesus Christ.
Nisikilize vizuri.
Listen carefully.
Kwa hiyo huyu mtu aliyekuja huko duniani
So the one who came here on earth
katika sura ya kwanza ya Mwanzo mstari wa 29 na 30, mstari wa 29 Genesis 1 29 30, anasema maneno haya ya kwamba hivi ndivyo vitakavyokuwa chakula chenu.
in the first Genesis, he's saying these words, that this is what will become your food.
Mungu anamwambia yule kiumbe wa rohoni kabla hajavaa mwili, anaambiwa utakapokwenda huko utakula vitu hivi, vitakuwa chakula chako.
You know, God is telling that the spiritual person before coming to the body, and he's telling while you go there on earth, you will eat these particular foods, and they will be your food.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo anapovaa mwili
So once he's having that body,
anajua atakula nini.
he knows what has to be eaten.
Kwa hiyo chakula ni kitu muhimu sana.
So food is very important.
Chakula ni kitu muhimu sana.
The food is very important.
Wewe ni mwanadamu,
You know, you are a human,
unaishi rohoni na unaishi mwilini.
and you're living in spirit, and you're living in the physical body.
Yule wa mwilini anakula vyakula vilivyo huku chini,
So that who is in the physical body, he needs to eat food that they have found here on earth.
lakini yule wa rohoni naye anakula.
But the spiritual one, he also eats.
Kama yule wa rohoni hali maisha ya mtu huyu kiroho,
If the spiritual person never eats, you know, that person's spiritual life, even if in the physical body, will be destroyed.
lakini hata kimwili yataharibika, kwa sababu yule wa rohoni ndiyo anayetawala mwilini.
You know, because of that, in the spirit, is the one that who rules over the physical one.
Ndio maana leo nataka kukufungulia ufahamu wako
That's why today I want us to reveal, you know, your knowledge, you know, to know the food.
uone chakula ni lango hatari
It's the very dangerous entrance in your life.
kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
You praise the name of Jesus Christ.
Lakini ni lango la baraka
And it is an entrance of blessing in your life.
kwenye maisha yako pia. Je, uko tayari twende safari hii?
Are you ready to go together in this journey?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo mwanadamu anawakilisha pande mbili, upande wa kiroho na upande wa kimwili.
So a human being, you know, have two sides, the spiritual one and the physical one.
Na kwa kawaida ili mtu aweze kuishi na kustawi
And in general, for a person to be able to live and thrive physically, they need food.
anahitaji chakula. Roho ina vyakula vyake na mwili una vyakula vyake.
You know, the spirit got its own food, and the body got its own food.
Tutakapokuwa tunalijua hilo,
And once we understand this,
tutakuwa washindi kwenye mambo mengi.
you know, we'll conquer in everything.
Lakini kwa bahati mbaya, ulimwengu wa roho upande wa giza
And unfortunately, you know, the spiritual realm in the dark spirit,
imekuwa ina ufahamu mkubwa
you know, they are too knowledgeable more.
juu ya mambo mbalimbali
They are too knowledgeable more than in everything that can destroy the kingdom of God in person's life.
yanayoweza kuharibu ufalme wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Miongoni mwa vitu hivyo ni chakula.
And among all those things is food.
Yesu akasema hivi, mimi ni chakula cha uzima.
You know, Jesus said this, you know, I am the food of life.
Alipokuwa anajaribiwa na shetani, akasema mtu hataishi kwa mkate, bali kwa chakula hiki ambacho ni neno lake.
And once he was tempted by Satan, he said a person might not only live by bread, but by living upon this food, that is the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Mungu alikuwa anataka kumuonesha nini?
God wanted to show him that.
Alikuwa anataka kukuonesha wewe na mimi hatuishi kwa sababu ya maembe na mandizi.
He wanted to show you this, that we don't live upon these daily meals, but we live because of the spiritual food, the food from heaven.
Tunaishi kwa sababu ya chakula cha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Sikiliza, Akili ya shetani
The knowledge of Satan, it was dealing with the hunger of Christ.
ilikuwa inashughulika na njaa ya Yesu. Akili ya Yesu
The knowledge of Christ,
ilikuwa inashughulika na chakula cha mbinguni.
it was dealing with the food from the heaven.
Katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 34
In the book of John chapter 4, 36, 34, he's saying this, Jesus, that this is my food, to do God's will and to accomplish the work.
anasema hivi Yesu, chakula changu ni hiki, niyatende mapenzi ya Baba yangu, niimalize kazi. Kumbe kufanya mapenzi ya Mungu ni chakula.
To do God's will is the food.
Umekuwepo hapa leo, ni uko kwenye chakula.
And you were here today, it's the food from the heaven.
Mungu amekuleta kutoka nyumbani akupe chakula.
And God has brought you here to give you food.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Be praise the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo uchawi na wachawi,
So witchcraft and the wizards and
ngoja nikwambie kitu kimoja.
let me tell you this.
Tuna ufahamu mdogo sana juu ya ulimwengu wa giza.
And we have very, very mere knowledge upon the dark spirit world.
Na tunaposema uchawi,
And once we say superstition,
maana yake tunajumuisha mambo mengi.
that we include every little item.
Lakini tunapozungumza uchawi ni moja kati ya branch
But once we talk of superstition, it's just one little branch upon different divisions of spiritual of Satan that is there to destroy, to torture, and conquer other people's lives.
katika idara nyingi za kazi ya shetani ambazo zipo kwa ajili ya kutesa, kuharibu na kuua. Tunapozungumza neno uchawi, kwa lugha nyingine ni muuaji.
And once we talk of superstition, it's the murderer.
Wale ambao wanafanya kazi na jitihada kwa ajili ya kuua mwili
The witchcraft is that managed to kill the body and to destroy it.
na kuharibu. Kwa hiyo mchawi anaweza kukuua kupitia sumu.
So a witch can kill you using a poison.
Mtu akiweka sumu kwenye chakula, huyu ni mchawi.
Or once somebody poisoned you in the food, it's the witch.
Akienda akasema maneno mabaya kwa mwingine,
Once they go and spell other bad words to another person, and it creates division in the marriage, he is also a witch.
ikasababisha ndoa ivunjike, huyo naye ni mchawi. Mchawi anaweza kuwa yoyote.
A witch can be anybody.
Inawezekana wengine wako hapa,
Maybe it might be you around here.
hatumii miti, maneno yake yamejaa sumu, huyo naye ni mchawi.
We don't preach to trees, but those words, upon every utterance, it carries venom, and that also is the witchcraft.
Lakini katika kundi hilo hilo
And in that particular group, there are people who are called, they call the wizards.
kuna watu wanaitwa walozi. Walozi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Sasa hawa walozi
So these wizards,
ni watu wataalamu hawa.
they are too intelligent.
Kazi za walozi ni kukusababishia mambo ya ajabu ajabu
The work of these wizards, is just to create just bad items in your life, and of which they will just hurt you, and after a long time, and you will die.
ambayo yatakutesa kwanza, na baada ya muda mrefu utakufa. Kule Same milimani
There are some in the mountains.
kuna watu huwa wanapiga mbiu.
There are people who are doing their own kinds of spellings.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu ambao wanapiga mbiu walionekana ni kikwazo kwa wachawi.
And those people, those who were spelling there, and they were knew that they were destructors of the witches.
Kwa hiyo wale wachawi ni kama walozi ni kama wanasayansi hivi.
So the wizards are like scientists.
Kwa hiyo walichukua sauti yake wakaiweka kwenye mapango mlimani.
So they take his voice and they put inside the caves there in the mountains.
Ikifika ule ule muda
So when it reached that particular time,
wanasikia sauti inasema, Msalagambo, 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 njooni kwenye Msalagambo kesho.
they hear the voices saying, may you come all to this particular gathering.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanaitwa walozi.
And these are called the wizards.
Ndio yule anaweza akakuwekea jiwe tumboni.
They can put even a stone in your stomach.
Ni yule ambaye unaweza kuona kuna vitu vinatembea.
The very whom there they can make you to feel that something is passing.
Hiyo ni idara moja katika idara nyingi za shetani.
That is one department in among the department of Satan.
Lakini eneo lingine, na hawa walozi, mara nyingi hawa walozi ni watu waliorithi
And another part, and those these wizards, most of these wizards, they are inherited.
hiyo kazi kutoka kwa babu zao.
They are carrier of this witchcraft from their forefathers.
Ni jambo la kiukoo.
It's something which is found in the track of a clan.
Lakini kuna kitu kingine wanaitwa wanga.
And another thing, they are called the night watchers.
Wale wanga ni wale ambao kazi yao ni kufanya utalii.
And those night witches, they always walk around in the night, so they can go even to the U.S.
Anaweza akaenda mpaka Marekani. Ndio wale wanaotumia fisi, wanaotumia nyoka, akatumia mfagio.
They can use the hyena. They can use even a snake. They can use a broom.
Wale ni watalii,
Those are night watchers.
ndio wanao kazi. Wale huwa hawataki kuua,
They don't want to kill those ones,
lakini wanataka wakuoneshe wapo.
but they don't want to prove that they are there.
Ndio wale wanakuja kukutoa kitandani, unalala chini,
They will come and take you out of bed and put you down.
unakuta kesho umelala nje,
And you'll find yourself like sleeping outside.
unashangaa mtu amekushika sikio.
And you might see somebody touching your ear.
Wale kazi zao ni kucheza.
They only deal just plain at you.
Ndio wale ambao wanakuchukua wanakukalia, wanakula chakula mgongoni kwako.
They might take you and sit upon you, and they can eat upon your back.
Umeenda umelala ukiwa safi, asubuhi unakuta una matope.
You have slept while you're clean and you find your muddy feet.
Hawa ni wanga na ni wataalamu wa michezo.
Those are night witches. They are too intelligent by playing at you.
Unajua vile wanavyofanya ndio wanacheza, japokuwa ni upande wa giza.
The way you do, that's the way they play upon you. But there are of those in the spiritual part.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Eneo lingine ni waganguzi.
And another person are those
Waganguzi, yani waganga wakubwa.
are called the witch doctors.
Ndio kama wale unasikia wakina Kamchape,
And now you'll find such kind of that person, Maji Marefu.
wakina Maji Marefu, wale ambao ana uwezo wa kufunua mambo yako ya siri unayoyafanya.
Those who are able of revealing your secrets.
Ni wachawi, lakini wanajifanya kama wazuri hivi, lao ni wachawi.
They're witches, but they look like they are good. And they're also witches.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Eneo lingine ni watu wa mazingaombwe
And another people, there are those who are having a
ambao wanacheza na akili za watu.
false eye, they are playing with people's mind.
Anaweza akafanya hivi ukaona kuna yai linakuja,
They can create a miracle that there is an egg coming and fold it and fold it like it splashed like fire.
akalifanya hivi likapasuka, ukaona limetoa moto. Hao ni mazingaombwe.
Those are false eye.
Na ukisikia mtu yoyote
And you'll see any person in any department that they are in, and behind them there is something.
kwa idara yoyote anayoifanya, nyuma yake liko pepo. Lile ndio linalompa ufunuo wa nini afanye.
And that is what creates them to have revelation of what they should do.
Kwa mfano watu wa mazingaombwe,
For example, those who are doing the miracle in the false eye,
lipo pepo linaitwa Juja wa Majuja.
there is a demon called the Juja. Juja.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya, hilo kazi yake ndio kuleta ile giliba.
That is only dealing to bring Gilbert.
Inafanya manipulation.
They manipulate.
Watu wengi wamekuwa manipulated
And a lot of people are being manipulated because of lack of knowledge.
kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
I praise Jesus Christ.
Sasa tunazungumza habari ya chakula cha kichawi
So we are talking of a witchcraft food
ambacho Mungu amekikataza.
that God has rejected.
Unajua chakula ndio kilichomwangusha mwanadamu wa kwanza.
Food is what destroys the first human.
Hakuangushwa na kitu kingine.
The first Adam was not, he was being deceived by food.
Chakula. Alikula tunda.
He ate the food.
Kwa hiyo chakula kina nguvu ya kukuharibu.
So food is very powerful to destroy you.
Kwa hiyo chakula kinaweza kikaonekana ni cha kawaida,
So food can just look like ordinary food,
lakini kimebeba sheria za kiroho.
but it can carry spiritual laws.
Sikiliza, ule mti ulikuwa mti kama mti mingine.
Listen. You know that that tree was like other trees.
Ulikuwa tofauti kwa sababu kulikuwa kuna neno la Mungu.
The only thing which is different was the word of God.
Na ndio maana Yesu anasema kwenye Yohana 6:63,
That's what Jesus is saying in John 6:36,
63, maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima.
63. The word that I'm saying to you is the word and is life.
Kwa hiyo maneno ni roho.
So the words is the spirit.
Uumbaji wa Mungu ulikuwa wa maneno.
God's creation is from utterances.
Aliposema iwe jua, manake halikutoka tu kitu, ilitoka roho iliyotengeneza jua.
What he say, be sun, that means something didn't come from nowhere. It comes the spirit. The spirit that created the sun.
Kwa hiyo Neno la kwako, neno la Mungu ni roho.
So your word, God's words, is spirit.
Ndio maana mtu anaweza akasema maneno alafu mabaya yakatokea kwako, kwa sababu kile alichokisema
That's why somebody can utter something and something bad can happen. Because what you've spelled is not just ordinary spell.
hakikuwa cha kawaida, kilikuwa kimebeba ujumbe
It carried a message that is taken by the soul, that it once it comes to you, it manifests.
unaopelekwa na nafsi ambayo ikifika kwako inatekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Sikiliza, mtu akisema akikuloga upate kisukari,
Listen. Once a person spelled you to have an illness,
manake anapotamka
and upon their utterances,
lile pepo la kisukari,
you know that that illness demon is coming to you.
lile pepo la diabetes
You know, that demon of having diabetes is coming, now is coming into you.
linaingia ndani yako. Likishafika kule ndani linageuka sukari,
And once it's inside you, and it will cause the diabetes.
na wakikupima wanaona,
And once they do diagnosis to you and they see it, because the spiritual realm can create anything.
kwa sababu ulimwengu wa roho unaweza kutengeneza chochote. Ndio maana tunapaswa tuwe makini.
That's why we have to be very keen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo Biblia kuna vyakula inaonya
So there are food that the Bible do warn us
kwamba tusitumie vyakula vya namna hiyo,
that we should never use them.
kwa sababu kama tutavitumia,
And if we use them,
jambo la kwanza kinachofanya chakula cha kuzimu
the first thing that the food from hell is doing,
linaondoa sensitivity yako,
it removes all your sensitivity.
ule umakini wako wa kiroho unafutika.
The way you become sensitive in the spiritual things, it becomes erased.
Ndio maana unaweza kumwona leo mtu anachapa injili anarukaruka,
That's why you'll find somebody is preaching gospel today, but later on, you'll find they're too weak.
lakini baadaye unashangaa amepoa kabisa. Wachawi na kuzimu,
And those witches and in hell, they deal with your sensitive upon spiritual things.
unashughulika na umakini wako wa kiroho. Wapo watu wengi wamekamatwa kiroho, walikuwa wachapa injili wazuri, leo wamepoa.
And lots of people, they're in bondage. You know, they were good gospel spreaders, but today they're weak
Ni kazi ya chakula cha kichawi.
because of that food that they ate.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Haleluya. Kwa hiyo wachawi na kuzimu wanatumia sana
So the witches and their realm use very much food,
chakula kukukamata.
to bond you.
Mfano, kuna vyakula vya matambiko,
For example, there are food from traditions, from rituals,
kuna vyakula vinavyotengenezwa kwenye ibada za kidini,
and there are food that are created in the worship of the gods,
na kuna vyakula vya kwenye makongamano ya vikao vya mashetani na Freemason,
and even the conference of the secret faith organization like Satan worshippers and the Freemasons, those who are worshiping Satan, they use food.
watu wa imani za siri, waabudu shetani, wanatumia sana chakula. Mtu akitaka kubadilisha chakula chako, kubadilisha tabia yako
If someone wants to easily change your behavior, very easier, they use food.
kirahisi, anatumia chakula. Ukitaka kujua haya, angalia Daniel sura ya kwanza
If you want to know, see Daniel 1 verse 3, verse 3 to 9.
mstari wa 3 mpaka wa 9. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake
The king spoke to Ashpenaz, the chief of his annexers,
awalete baadhi ya wana wa Israeli
to bring some of the children of the Israel and son of the descendants of the kings.
wa uzao wa kifalme. Nisikilize mtu wa Mungu, shetani na wachawi hawamchukui mtu wa hovyo hovyo,
And listen, Satan and the witches, they don't just bring an ordinary person.
wanachukua mtu ambaye
They take somebody who has something.
ana kitu. Narudia tena maneno haya, shetani hawezi kwenda kumchukua mchawi, kwenda kuchukua kichaa.
Listen, Satan never take an ordinary person.
Anatafuta mtu mwenye akili.
He found an extraordinary person.
Ashpenazi anaambiwa na Nebukadneza,
Ashpenaz has been told by Nebuchadnezzar, find the lineage of a kingdom.
tafuta uzao wa kifalme. Tangu zamani shetani ana vita na uzao wa kifalme.
Until then, Satan is looking about the lineage of kingdom while you are saved.
Wewe ulipookoka sawa sawa na neno la Mungu, unaitwa uzao mteule,
As the word of God, you are called the chosen lineage.
mkuhani wa kifalme.
The service one of God.
Ndio maana shetani ana vita na wewe.
That's why Satan is fighting against you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Anasema na uzao wa watu mashuhuri,
He said to bring all those noble people,
vijana wasio na kasoro,
young men in whom there is no any blemish.
wazuri wa uso, wajuzi wa hekima.
They are good looking, gifted in wisdom.
Werevu kwa sababu ya maarifa yao,
Possessing knowledge and quick to understand.
wenye ufahamu na elimu,
Those who are having high understanding and education,
watakaoweza kusimama
who will be able to stand in the palace.
katika jumba la mfalme. Tena aliwaambia awafundishe kusoma na kuandika lugha ya Wakaldayo.
And that's whom they will teach them to write in literature of the Chaldeans.
Akawaagiza wapewe chakula
You know, he ordered for them to be given food.
kama cha mfalme.
As that very food for the food.
Hebu sema kama cha mfalme.
Such food like for the king.
Sio chakula cha kawaida.
Not just an ordinary food.
Unajua kama mimi nimenenepa,
You know, like if I'm too fat,
lakini ni kwa sababu ninakulaga nyama ya nguruwe,
maybe it's because I take on pig meat.
manake nguruwe anaubia na mwili wangu.
That means the pig meat got some position in my body.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa nini anataka awape chakula cha kifalme?
Oh, why he wanted to give them the kingdom meal.
Lengo kubwa ilikuwa ni kubadilisha tabia.
You know, the only thing is to change the behavior.
Kuna baadhi ya chakula ukila kinabadilisha aina ya tabia yako.
You know, there are food that you might eat, it creates your own behaviors.
Na kuna watu wengi tabia zao zimebadilika kwa sababu ya vyakula.
And there are people's behaviors that have been changed because of the food that they eat.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Mtu akitaka kukubadilisha,
If a person wants to change you, you know, the basic three things.
mambo ya msingi ni matatu. Cha kwanza chakula.
The first one, food.
Cha pili utambulisho, jina.
The second one, your introduction,
Utambulisho wako
your identity.
unatumika kukubadilisha.
Your identity can be used to change you.
Ndio maana tulipookoka tulipewa majina mapya.
That's why while we were saved, we had new names.
Tunatambulishwa, tumehamishwa
And now we are transcended from the dark spirit and come to the kingdom of God.
kutoka ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Majina.
The names.
Lakini jambo lingine la tatu,
And another thing, third one, you are learning new tradition.
unafundishwa utamaduni. Wachina wajanja sana.
You know, the Chinese are very intelligent.
Ukisoma Kichina hapa Tanzania, lazima usome na utamaduni.
Once you learn Chinese here in Tanzania, that means you got to learn their traditions.
Huyu bwana alisoma Kichina.
You know, I studied Chinese, so I've even dressed like them.
Si unaona hata hii nguo ya Kichina. Kwa hiyo ni lazima unafundishwa namna ya vyakula,
So you have to learn even the way to eat,
kwa sababu wanataka wakufanye ufanane na wao.
because they want to form you the way to be like them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfalme anataka kuwabadilisha watu wa Mungu hawa.
So the king wanted to change these people of God.
Lakini Biblia inasema
But the Bible is saying,
Danieli akapata ufahamu.
you know, Daniel got knowledge.
Akasema hapana, tunaomba tusile chakula cha mfalme.
And he said that we don't want to eat the king's food.
Sisi tupeni mtama tu na maji, ili ujue kila anachotaka mfalme.
Let's just eat wheat and water. For you to know that what the king wants, you know, after some time, because we'll be standing our own, and they'll be standing on their own.
Baada ya muda fulani tutasimama sisi na wale wengine, alafu uangalie ni nani wamekizi viwango.
And now you will see that who got all the features.
Ukijifundisha kula chakula cha mbinguni
If you learn to eat the food from heaven, you will nurture well.
utastawi. Watu wengi wamekuwa nusunusu, kwa Mungu kidogo, kwa shetani kidogo.
And lots of people, they are becoming like half. You know, they are lukewarm. They're standing like a lukewarm.
Ndio maana hatustawi.
That's why we're not growing.
Lakini Danieli akasema tutakula chakula cha kwetu na tutastawi.
But Daniel said that we'll eat our own food and will nurture well.
Na kweli walistawi.
And they grew well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Haleluya. Mwambie mwenzako chakula kinaweza kikabadilisha tabia yako.
You know, say food can change your life.
Haleluya. Kwa hiyo wachawi wanatumia chakula kubadilisha mwelekeo wa maisha ya watu.
So the witches, they're using food to change a lot of people's track.
Kwa mfano wale waliokwenda kwa waganga wa kienyeji
And like those who went to a spirit traditional healers,
huwa wanaamriwa wapeleke aina fulani ya vyakula
you know, they're instructed to bring certain type of food
kwa sababu ya hizo ibada zao.
for specific matters of worship.
Mara nyingine tukitembea mijini kwenye roundabout tunakutaga kuna vyakula.
And sometimes when we go in the towns, in this intersection and right about, we find food, but it's not out from nowhere.
Usifikiri ni bahati mbaya. Vile vyakula vina kazi maalum
Those food get this special purpose in the spiritual realm.
katika ulimwengu wa roho. Ni vyakula vilivyokuwa vimetumika kwenye ibada za giza usiku.
There are food that they were used at night in their worship.
Kwa hiyo vinaletwa muone kwamba watu wapo.
So they are put there for you to see there are people worshiping.
Lakini vile vyakula huwa vina nguvu inazobeba.
And those food got power that they possess.
Unapoona kuna nazi zimevunjwa,
Once you see the coconut being sprayed apart there, there is power within those coconuts.
kuna nguvu juu ya hizo nazi. Sio kwamba kimeletwa na mbwa.
It's not just the dog brought them there.
Na kile chakula kikimwagwa sehemu fulani, katika ulimwengu wa roho, wale waliokimwaga wanatangaza kumiliki
Once that food was sprayed there, in the spiritual realm, those who poured it there, they declare that we rule over here, that we rule over the economy, we rule over the lives of those people.
uchumi wa eneo lile, maisha ya watu wa pale. Kwa hiyo watu wa eneo lile, hata kama liko kanisa, lile kanisa linakuwa likinyong'onyea kila siku.
So those people in that area, even if there is a church, that church becomes weak and weakened every day.
Madhara ya chakula cha kichawi.
The effects of the spiritual food in the...
Ndio maana unaweza ukakuta pesa zimemwagwa njiani,
that's why you'll find money spread all over the roads.
ukakuta nguo zimetupwa njiani.
You'll find clothes they are spread all over the roads.
Sio za kawaida zile,
They are not just ordinary clothes.
ni vitu vinavyowakilisha ufalme wa rohoni.
There are things that represent the dark spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi wanapitia kwenye mabaya,
Praise the Lord. So lots of people there are passing in confrontations,
wanapoteza ule umakini wao
and they lose their understanding
kwa sababu ya chakula.
because of food.
Kuna uwezo mkubwa sana wa kiroho katika chakula.
There is something powerful in food.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya. Sasa chakula aina ya kwanza
So the first type of food
ambacho Biblia imekikataza
that the Bible has rebuked
ni chakula kilichotolewa kwenye madhabahu
is the food that was being given in the dark spirit altar.
za giza. Kila madhabahu ina Mungu wake,
Every altar got his own food and got his own
ina kuhani wake, ina washirika wake.
people.
Hiyo madhabahu huwa ina nguvu yake, kuna sadaka na mfumo wake.
That's altar got his own power, and there are sacrifices and his own system.
Kwa hiyo chakula ni moja ya jambo muhimu sana
And the food is among thing which is very important in the spiritual realm, in the dark world, to bond somebody's life.
katika ulimwengu wa roho kwa kichawi kukamata maisha ya watu. Mtume Paulo katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 18 na 20,
Paul, in the book of 1 Corinthians 10, verse 18 to 20, Paul is using the examples of the ancient Israelites,
Paulo anatumia mfano wa wana wa Israeli wa kale ambao walikula dhabihu zilizotolewa katika madhabahu.
whom they had the sacrifice offered in the altar.
Walishiriki katika ibada hizo.
They were participating in that worship.
Maana yake ndio maana Mungu alikataza watu wasile kwenye vyakula vya miungu mingine,
That means, this indicates that that God rebuked people who wants to eat food from other gods.
kwa sababu kama wangekula vile vyakula, kuna mambo ambayo yangekuwa yamebadilika kwenye maisha yao.
And if we eat those food, there are things that could have changed in your life.
Jamani, nataka niwaambie, wakati mwingine shida yako kubwa imetokana na chakula.
I want to tell you this. Sometimes your burden might be caused by your food.
Mtu akikutafuta rohoni akakushindwa,
If a person finds you in the spirit and not defeat you, will try to conquer you in your body so as to hold your soul.
anakukamata mwilini ili aipate roho yako. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari ule wa 18
In the book of 1 Corinthians chapter 10 verse 18,
anasema, waangalieni hao Waisraeli
he said, look upon those Israelites
walivyokuwa kwa jinsi ya mwili,
while they are standing in the physical body, those who are eating the sacrifices and they don't have communion with the altar.
wale wazilao dhabihu, je, hawana shirika na madhabahu? Chakula chochote ukikitumia pasipo kujua,
Every kind of food, if you use it unknowingly, if there is an evil deed,
kama kilikuwa kuna nia ovu, inakuunganisha na madhabahu.
it connects you to be a communion with that altar.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Ngoja nikupe mfano huu.
Let me give you this example.
Kule maeneo ya Tabora kuna ngoma za mizimu fulani
They were in Tabora. There are traditional drums for the ancestors.
wanaita maswezi.
And they were calling them Maswezi.
Wale maswezi yakipanda yakimpagaa mtu,
Once those traditional dances style comes unto you,
yale mapepo yakiwa yamemiliki mtu,
and while those demons come upon you,
basi yana uwezo wa kufanya mambo mbalimbali.
Now they got power to do a lot of things.
Kwa hiyo huwa zinapigwa ngoma,
So drums are bad,
alafu kuna chakula kinatengenezwa, alafu ni wakarimu sana, watu wanakula.
and food is put there, and there are two kinds, and people are eating.
Unajua, unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini ile ni sherehe katika ulimwengu wa Mungu wao.
You'll just find it like an ordinary thing, but it is a ceremony in their own spiritual.
Unapokuwa umekula, ghafla unakamatwa na unaunganishwa kwa siri
And once you eat the food, you'll just find yourself like you will in bondage and secretly captured in those altar.
kwenye hizo madhabahu. Hebu nisogelee karibu unitazame sasa.
Now may you look to me more closer.
Hawa wenzetu hawa,
Our fellows who are, there are certain prayer they are calling hakiki.
kuna dua moja wanaita hakiki. Wanachukua mnyama wanamchinja,
Like they slaughter one animal and they took the inner organs and they fry them without using oil, and they mix with honey,
wanachukua vitu vya ndani wanavikaanga bila mafuta, alafu wanachanganya na asali, alafu wanapitisha, chukua suna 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 suna.
and they take it and give it to you and say like sooner, like share with us, and we have eaten that.
Na watu tumekula hapa. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu.
In the spiritual realm, there is something.
Haleluya. Twende tena pamoja hapa.
Let's go together again.
Hawa wanaojenga barabara Waturuki hao,
The Turkish who were building the roads,
wanapokuwa wamefika kwenye wakati wanajenga barabara hii reli, sisi tulikuwa tunafanya maombi kule.
while they were creating this railroad, we were praying there.
Kwa hiyo kulifika mahali palikuwa panawatatiza kujenga.
So it reaches a time that they didn't know how to make it.
Kwa hiyo walichukua mbuzi na ng'ombe
So they take a goat and a cow.
pale ilipo station ya SGR.
So where you'll find a station of SGR.
Wakati wanajenga sisi tulikuwepo.
While they were creating it, we were there.
Kwa hiyo walichinja pale usiku, alafu zile nyama wakazigawa kwa watu.
So they slaughtered the goat and cow there at night, and they give along those meat to people.
Katika ulimwengu wa roho walikuwa wanajipatanisha na ile miungu ya pale
In the spiritual realm, they connected themselves to the gods of that area for them to be accepted.
ili iwakubali. Sasa zile nyama ulizopewa,
So that food that was being sprayed and gave away,
mwanangu Masai naye alipelekewa nyama
like even my son Masai was receiving that, and he rejected it because he knew the secret.
akakataa, kwa sababu alikuwa anajua hii siri. Hawa wenzetu hawa,
Our fellows, the Muslims,
kuna kipindi cha sikukuu ya kuchinja.
there are ceremony of slaughtering.
Unapoenda kule kufanya hiyo ibada,
And once you go in there to have that worship, it reaches a time you slaughter.
inafika mahali unachinja. Na pia inasema kwamba kama mtu ameshikwa na hamu ya uzinzi,
And he also saying that if you are too passionate about committing adultery,
kwa sababu kule huruhusiwi kuvaa nguo iliyoshonwa,
because you're not allowed to wear these tailored clothes, you only wear,
unavaa shuka, unavaa shuka tu.
you just wear a sheet.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yoyote akija akikugusa binti,
So any lady who comes and touches you, according to their own writings, you are not allowed to reject her.
kwa mujibu ya maandiko ya kwao, huruhusiwi kukataa, ni lazima umkubalie.
You must accept her.
Baada ya kufanya tendo hilo,
And after doing that adultery,
anatakiwa achinje ngamia mmoja
they have to slaughter one camel
au ng'ombe wa 6
or 6 cows or 12 cows.
au mbuzi 12. Sasa kuna majitu ni mabilionea.
So there are two people who are two billionaires.
Swali,
The question is,
wametembea na wanawake wangapi huko?
how many women have they slept with?
Ndio maana watu wanaojua hizi siri
That's why people who knows these secrets, they never allow their wives to go there.
hawaruhusu wake zao kwenda. Na kwa sababu wanachinja siku ile ikifika,
It's because they do slaughtering of animals that day.
zile nyama zinapelekwa serikalini,
Those meat, they are taken to the government and they make them.
wanasindika. Zikishasindikwa zinawekwa, zinakuwa bifu kwenye makopo,
After creating them and processing, they are put in and they spread there all over Africa.
inatolewa misaada huko Afrika. Na wewe inawezekana umekula.
Maybe you might add also.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Be praised the name of Jesus Christ.
Iko mifano mingi.
There are a lot of examples.
Wenzetu kule Wachaga
Our fellow Chaga,
wanakwendaga kwenye zile ibada za mwezi wa 12.
they go there in December ceremony.
Sasa inategemea, kuna Mchaga wa Uru, Mchaga wa Marangu, Mchaga wa sijui wa Kibosho, wanatofautiana.
So you'll find different kinds of Chaga people.
Kuna wale ambao kwa mfano wale wa Huru kule ndani
For example, you'll find those in the other part.
Mtu maarufu aliyekufa kwenye ile familia
A famous person who died in that family,
huwa wanazika, alafu wanachukua mafuvu,
they deceive, but they take the bones
alafu wanaweka kwenye masare.
and they put them somewhere.
Kuna fuvu la mtu aliyekuwa maarufu mwanamme,
You will find a bone, the school of a fame person, of a male person, and of a female who was too fame before.
na pale kuna fuvu la mwanamke aliyekuwa maarufu. Kwa hiyo wanakwenda na pombe, wanachinja na wanyama, alafu wanakata vinyama vidogo vidogo,
So they are going there with the alcohol, and they kill animals, and they cut little pieces of meat, and they throw them.
wanatupia. Wanaenda kusemesha lile ili liwape baraka.
School, for that school to bless them.
Sasa baada ya Ukristo, Uroma umekuwa mkali kidogo,
So after Roman reign in that area, now those schools they put upon the roof of the houses.
mafuvu yale wanayaweka juu ya dari. Hizo ni ibada Mungu amezikataa.
Those are worships. God has rejected them.
Chakula cha namna hiyo huwezi kuwa na nguvu ya kiroho hata siku moja, kwa sababu ni chakula kilichotolewa kwa madhabahu.
Such kind of food, you will never have a power in the spiritual, because it's the thing that was been given upon the altar.
Wana wa Israeli walipokwenda kula chakula cha Wamoabi,
The Israelites, when they ate the food of the Moab,
Mungu alimwambia Musa wachukue mapanga
God said to Moses that,
wamchinje kila aliyekula chakula kile,
to take everyone and slaughter them, and their dead bodies to be raised up for God to forgive them.
alafu maiti zao wazitundike juu ili Mungu awasamehe. Kwa hiyo vyakula hivi ni hatari kwa maisha yako ya kiroho.
So these kind of foods, they are very dangerous in your life.
Ndio vinavyoleta magonjwa mengine, ndio vinavyoleta umasikini.
Is what creates a lot of illness in your body. Is what creates poverty in your body.
Ndio maana ni lazima uwe na ufahamu wa kutosha.
That means you got to have knowledge.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya. Nisikilize, hata wana wa Israeli kutoka Misri
Listen. Even the Israels from Israel, they eat that food.
walikula chakula cha jioni. Ili ujue chakula sio tu katika mtazamo wa kidunia.
For you not to view food like just a normal thing, they eat food.
Walikula chakula. Hata Yesu wakati anamaliza kazi walikula chakula.
Even Jesus, at the time he accomplished his work, they eat food.
Kwa hiyo chakula kina uwezo wa kusimama kimwili na rohoni pia.
So food can stand in your physical and the spiritual one.
Ndio maana ni vizuri ukawa na umakini.
That's why you got to be very keen.
Kwa mfano, kuna makabila fulani kwamba babu yule wa ukoo akifa, anasema kila mwishoni mwa mwaka mchinje ng'ombe wawili, muite ukoo mzima mle
For example, there are kind of tribes that the elder of a clan dies. He's saying after every end of a year, you got to slaughter two cows and bring all together in the garden and eat in my name.
kwa jina langu. Si nasema kumbukumbu, eh?
And we know that.
Sasa unapokula kile chakula katika ulimwengu wa roho, unakula yule mtu.
And whilst you eat that food in the spiritual realm, you are eating that particular person.
Haleluya. Wangapi wamekula vyakula vya namna hiyo?
And how many of you ever ate such kind of food?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo watu wa Mungu, ni muhimu sana kuzingatia.
So it's very important to take into consideration.
Mimi niliwahi kutembelea Zanzibar wakati fulani.
I once been in Zanzibar one day.
Unapofika kwenye ule ufukwe wa Zanzibar unaotazama bahari
Or once you get to that shore of Zanzibar, in the old city,
katika mji mkongwe wa kuna majumba yako pale ya ghorofa moja.
you will find one penthouse tower there in the shore.
Moja linaitwa Beit El Sahel,
One is called Beit Sahel,
lingine linaitwa Beit El Ajaib.
and the other one is called Bet Al-Jahab.
Lile jumba linaitwa Beit El Ajaib
And that first one, which is Bet Al-Jab,
lina nguzo 59.
they are having 1959 towers.
Yule tour guide tuliokuwa naye
So that very tour guide, he told us this.
akatuambia hivi, unavyoona hapa,
Oh, if you see this one,
kila nguzo wakati inasimikwa
every tower once it was being made,
alikatwa kichwa mtumwa mmoja kikatangulia.
one slave was being slaughtered here.
Na kweli ukienda pale ukiwa makini rohoni,
And once you go there, and if you are too spiritual, once we just entered there, the demon becomes speaking to us.
sisi tulipokuwa tumeingia kule juu, mapepo yakaanza kutusemesha, mmekuja na huku kufanya nini?
Like, what brought you here?
Tukamwambia tumemleta Yesu.
And say, like, you have brought Christ.
Akasema tutapambana.
He said, like, we fight.
Na ndio maana tulipoenda hotelini kula, tumeagiza chakula tunakula, tumeenda kunawa, ghafla tukaona kuna pepo linakuja limebeba chakula kingine kinachofanana na kile tulichoagiza,
That's why when we went to the hotel to eat, we ordered food and we have eaten, and we go there to wash our hands. Out from nowhere we saw a demon carrying another food that is looking like the same very food that we eaten.
linabadilisha.
It changes.
Tulivyoona vile, tukalipa pesa, tukaondoka.
And once we saw that, we paid for money and we go away.
Ilikuwa ni njia ya kukamata ule umakini wetu wa kiroho.
It was the way to capture us. Our own keenness of the spiritual.
Watu wengi wamekamatwa umakini wao wa kiroho
There are lots of people who's they have been bound because of food.
kwa sababu ya chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chakula cha kichawi
So the food from the bad spirit,
inaaminika kwamba wachawi wanakitumia chakula hicho
it is believed that the witches are using such kind of food
kufunga umakini wako,
as a way to bind person's sensitivity, your spiritual sensitivity.
umakini wa kiroho. Kwa hiyo chakula hicho kina uwezo wa kukuzofisha
So this means this food can weaken a person's,
uwezo wako wa kuhisi,
the ability to sense and to discern spiritual presence, and making it easier for that.
wa kutambua uwepo wa kiroho. Na kwa sababu hiyo wanapokukamata kwa njia hiyo,
Once they capture you in that way,
inakuwa rahisi kukufanya ushindwe kutambua connection ya Mungu wako.
it becomes very hard for you to have your very connection with your God.
Vyakula vinavyowekwa kwenye njia panda na kwenye makutaniko ya njia
Food left at the intersection and at the crossroads and roundabouts.
vina nguvu za kiroho kuua imani za watu wanaopita pale,
They got that spiritual power to destroy people's spirit, and that's why they're not just been put out ordinarily.
na ndio maana havimwagwi hovyo hovyo. Wanamwaga kwenye njia panda, mahali watapita watu wengi, kwa sababu kuna nguvu ya kiroho kukukamata.
They put in the intersections where a lot of people will meet, because there is spiritual power in that area.
Haleluya! Kwa imani zao, kile chakula kinachomwagwa pale
In their own belief, that food that has been poured there, it holds and captures those areas in their spiritual realm.
kinayakamata na kuyateka maeneo yao katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nisikilize mtu wa Mungu, kile chakula wanachokifanya sio tu chakula, pia ni sadaka yao
That food, it's their own offering upon their gods.
kwa miungu yao, sawa sawa na maagano walionayo.
Offering according to their own covenant they have.
Watu wa eneo lile wanadhoofishwa nguvu zao za kiroho.
People of that places, they have been weakened in their spiritual power.
Kwa hiyo madhara ya chakula cha kichawi,
So the effects of the witchcraft food,
watu wengi wanapita kwenye matatizo mbalimbali,
many people go through various problems.
matatizo ya kiafya,
The healthy issues,
matatizo ya kiakili,
the intellect, the knowledge issues,
mahusiano kwenye ndoa, lakini pia kuna matatizo ya kiroho
relationship in marriage, and also in the spiritual issues, like conflicts in churches.
kama vile migogoro kwenye makanisa, ni matokeo ya vyakula vya kiroho.
There are effects of this kind of food.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vyakula vingine vinawekwa sumu ndani yao
Praise the Lord. And other food have been poisoned and to kill people completely.
kuwaua watu kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Be praised the name of Jesus Christ.
Ndio maana Wakorinto sura ile ya 10 mstari wa 20 nasema,
That's why in the book of 1 Corinthians 10 verse,
sivyo lakini vitu vile vitolewavyo sadaka
rather which food they offer as sacrifice,
walivitoa kwa mashetani.
they offer them to the demons.
Kile ambacho wanakitengeneza kwa kusudi fulani
They created it in a way that
kinakuwa kwa majili ya mashetani.
is been created because of the demons.
Ndio maana ukitaka kujua chakula kina nguvu,
That's why if you want to know this kind of food,
unaota usiku huko kwenye sherehe kubwa,
and you will dream at night like you were in a great ceremony, and you're eating some chicken meat, you are drinking soup, and you're waking up.
unakula makuku, unakunywa na supu, alafu unaamka. Katika ulimwengu wa roho ile ni bayana, wamekuja kuimarisha agano.
In the spiritual realm, that is revelation that they came to strengthen that covenant.
Hebu niulize, katika Biblia umewahi kuona wapi mtu aliota chakula?
Like where in the Bible you find somebody is dreaming for food, read from Genesis to Revelation.
Soma Mwanzo mpaka mwisho. Haya ni mafunuo ya kipepo.
This is the bad spirit revelation.
Kuwa makini, mtumishi wa Mungu.
And you have to be very careful.
Basi nataka niishie hapa, lakini ningekufundisha leo. Nimefundisha chakula kimoja tu,
I've just taught one food and we are winding up here.
lakini kuna chakula cha kijicho.
And there are four bad eye food.
Yaani mtu anakuandalia chakula
So if somebody is putting you a food,
akiwa na madhumuni fulani mabaya juu yako.
having bad intention towards you.
Nafikiri Mnaotazama vipicha vifupi vifupi kwenye Facebook,
Like those who are watching short clips, The Nigerians are using that very thing.
wa Nigeria wanatumia sana hiyo. Ni Mungu anatufunulia tuwe makini.
God is revealing for us to be very careful.
Lakini kuna chakula cha makubaliano,
And there are food for the way we agree.
na hichi kimewakamata mabinti wengi.
The food for agreements, and it bounding ladies.
We mtu anakutoa ukale chipsi.
Somebody is taking you to eat some French fries.
Twende tukale chipsi.
Let's go and eat French fries.
Biblia inasema zawadi inampa mtu nafasi.
The Bible is saying that give somebody a position.
Akikupa leo na kesho na kesho kutwa
If gives you a gift today and thereafter here and then, and once he brings his own thing, you'll never reject.
atakapoleta hoja yake huwezi kuchomoka. Ndio maana Biblia imeelekeza kuna chakula cha maagano.
That's why the Bible has instructed that there are food for covenant.
Chakula cha kijicho ni kile ambacho mtu anaandaa chakula akiwa na lengo baya kwako.
The evil eye food is that the person is giving you food and with bad intention.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tuishie tu hapa leo, tutaendelea wakati mwingine, siku nyingine.
May we just wind up here and we'll continue thereafter.
Hebu simama tuombe kidogo. Kama kuna vyakula kwa vya madhabahu tulikula leo tunavikatapika.
Let's pray together. If we add such kind of food and we take it out, say, Dear Jesus, if you have food, may you stand up, please.
Sema Bwana Yesu. Kama una miguu simama, kama una miguu simama. Sema Bwana Yesu, siku hii ya leo ninakuja mbele zako.
Say, Dear Jesus, this day I come before you, maybe knowing or unknowingly, and I met, and I ate the food of the altar, and I ate the food, and they hold my feelings, in the spiritual feelings.
Inawezekana kwa kujua au kwa kutokujua, nilishiriki katika kalamu za madhabahu, nikala vyakula vikakamata hisia zangu za kiroho. Leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila chakula kilichoingia ndani yangu kama ilivyoandikwa kwenye Mathayo 15 mstari wa 13, natapika kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa, litang'olewa, litang'olewa.
Today, in Jesus' name, in Jesus' name, every food that entered into me, as is written in Mark verse 13,
Hebu anza kung'oa mapando yote yaliyoingia ndani yako kupitia chakula. Yametengeneza magonjwa, yametengeneza udhaifu wa kiroho, yametengeneza umasikini. Hebu ng'oa hayo mapando kwa maombi. Tamka kwa jina la Yesu, kila pando lililoingia ndani yangu kupitia chakula leo naling'oa, leo naling'oa, leo nang'oa, nang'oa, na kunywa damu ya Yesu, na kunywa damu ya Yesu. Ninatapika chakula cha kichawi, ninatapika kwa jina la Yesu, na kile kilichosababishwa na hicho chakula ninakitoa. Kama kilileta magonjwa ninayatoa, kama kilileta umasikini ninatoa, kama ilileta mapoza ninatoa. Chakula cha kipepo ninakitapika. Endelea kuomba kwa bidii. Rapo shatarababa raparaboria mandarabask rakakakakaka rabababaria boseredesk rakakakakakaka rabababaria serebes rakashaboraboriamas rakakakakakakaka rabababababababa rabababababababa yaya rabasharabababababa rakateboria basuka. Omba kwa bidii. Oh, rabosha katarababa. Kama chakula kilinifunga, sema kama chakula kilinifunga kwa jina la Yesu. Imeandikwa katika Mathayo 18 mstari wa 18, litakalofungwa duniani na mbinguni limefungwa, kitakachofunguliwa duniani na mbinguni limefunguliwa kwa jina la Yesu. Kila chakula kilichonifunga kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la ibada, kwenye eneo la akili, kwenye eneo la mahusiano, kwenye eneo la ndoa, leo ninafungua, nafungua. Hebu endelea kufungua sasa, endelea kufungua. Raba shataraboris shemendarabaria bababaria sek rabababaria mondorobosa ya babaka rakakakakakaka rabo shatabababa kakakakakakaka riboros ya babababa rakakakakakakakaka yabo serebebebebe katika jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chakula chochote nilicholishwa kwenye ndoto, chakula chochote, kinywaji chochote nilicholishwa kwenye ndoto, Biblia inasema msilewe kwa mvinyo ambao kuna ufijazi, ambao kuna ufisadi, bali mjaze Roho. Leo ninakunywa chakula cha kimbingu ambayo ni Roho Mtakatifu na damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kama ulivyomwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa langu. Kwa zile funguo ulizompa Petro, kwa jina la Yesu, leo kila kifungo cha kuzimu ninalifungua. Hebu omba kujifungua sasa, hebu omba kujifungua kwa jina la Yesu. Rabashandaraboriabaka rimendanamandarabakariabasa rababababa rabosha raba raba raba. Nena, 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 nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Rakasharabos rimendana mama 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 rababababa. Yes. Yes. Kama kuna mtu yoyote huwa anaota anakula vitu cha kwenye ndoto, ama umewahi kwenda kwenye hizi ibada zozote, hebu pita mbele hapa. Ibada zozote za vyakula hivi, labda ibada zile za hitima na kadhalika, ama ibada za matambiko, pita mbele tuombe. Oh, Yesu, oh, Yesu, mimi siwezi jambo lolote ila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote ila wewe Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu.
Yesu. Oh,
Oh,
Yesu.
Yesu. Yes. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Unajua mimi ninafahamu hivi vitu. Mimi nimezaliwa kwenye familia, mama yangu Muislamu, baba yangu alikuwa Mkristo. Na maeneo niliyokulia Tanga pamoja na Tabora ni maeneo ambayo Uislamu umeshamiri sana. Nilikuwa na babu zangu Waislamu, mashehe. Walikuwa wananiambia vitu vingi, lakini wakati ule nilikuwa sijui. Lakini ninachokwambia ni kweli, watu wengi wamekamatwa na kufungwa kwa sababu ya vyakula. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana ukiota unakula tu, kesho unashangaa hata kama una connection inakaa hovyo hovyo, kwa sababu kuna nguvu katika maagano. Hallelujah.
Naomba unifuatishe maneno haya. Sema, Mungu Baba Mwenyezi, ninakuja kwako, nisamehe,
Nakuja kwako, nisamehe,
nisamehe.
nisamehe,
Ninakuja nikitubu kwa ajili ya chakula chochote nilichokula kwa kujua na kwa kutokujua, nilichokula hadharani ama kwenye maficho. Naomba unisamehe. Ninatubia hicho chakula kwa maana ni makatazo, ni chakula cha mashetani.
Tubie kwa chakula
Siku hii ya leo, mahali hapa, nisamehe Baba, nisamehe Yesu, nisamehe Mwokozi.
siku ya leo, mahali hapa, nisamehe.
Kwa sababu hiyo ninakuja kwako, ninajua kuna chakula cha mbinguni ambalo ni neno lako. Kwa sababu hiyo imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Mungu litang'olewa. Leo pando lolote nililoingia ndani yangu kusababisha magonjwa, kusababisha umasikini, kusababisha kutokufanikiwa, kusababisha mauti, kwa jina la Yesu ninakataa, ninakataa, ninakataa. Ninakunywa damu ya Yesu, ninakunywa damu ya Yesu, ninakunywa damu ya Yesu, ikaondoe kila agano, kila agano. Ninajitenganisha na huo ufalme ulioniunganisha. Kwa siri imeandikwa, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli, katika jina la Yesu. Kuanzia leo damu ya Yesu ikanisafishe. Nyosha mikono yako juu. Baba, ninawasogeza watoto wako hawa kwa namna yoyote ambayo adui alipata nafasi kupitia vyakula alivyowalisha kwenye ndoto ama walivyokula kwenye shughuli za kijamii, lakini vilikuwa vina maagano mabaya. Kwa mamlaka ulionipa kwa jina la Yesu, leo ninavunja hiyo nguvu na hayo mapepo yaliyokuwa yamesukumwa kupitia chakula hicho, ninayakemea. Toka, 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 toka! Ninavunja hilo agano kwa damu ya Yesu na ninatangaza wako huru. Yes, toka, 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 toka! Kila chakula kilichojigeuza ugonjwa ndani ya mtu huyu, kila chakula kilichojigeuza mateso, umasikini, wewe pepo la umasikini ulioingia kwa njia ya chakula, toka! Yes, yanatoka, yanatoka mapepo, yanatoka, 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 yanatoka. Yes, haya, haya, haraka, haraka, toka kwa jina la Yesu, toka. Yes, shabos sarabababa tabarabos, vyakula vya kimizimu na matambiko ya makabila, toka kwa jina la Yesu. Shebo tereberia mandarabas babo riabosia bos
Elohim.
Ondoka, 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 ondoka,
kaka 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 kaka, kwa jina la Yesu.
toka,
Shasabos
Elohim.
toka kwa jina la Yesu,
mama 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 mama, kwa jina la Yesu ninakutangazia uhuru, ninakutangazia uhuru,
toka kwa jina la Yesu.
Elohim.
ninakutangazia uhuru, ninakutangazia uhuru.
Navunja hizo madhabahu,
Wewe chakula cha mizimu, toka, toka!
toka chakula cha kipepo, chakula cha kichawi, toka,
Mizimu, achia, mwachia huyu mama.
toka, haya,
Yes, ninakata connection.
Arabayados katayama.
fire kwa jina la Yesu.
Shebondarabo koria basakaka rapa pa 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 pa.
Rikapasite,
Bwana Yesu, ninaita rehema zako juu ya watumishi wako hapa.
toka.
Kwa namna yoyote hicho chakula wakakitapike, kwa namna yoyote hicho chakula kisiwe na sehemu ndani yao. Wamewekwa huru kwa damu ya Yesu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi mengi.
Elohim Adonai.
Hebu simama umtukuze Bwana. Haleluya.
Elohim Adonai.
Katarabayadados kakaka. Retetete dalalana. Elohim,